Kipofu Aliyepotelea Jangwani. Mtunzi ni HerryMzava na msimulizi wako ni mimi CodeBrand. Tuanze nayo. Ni majira saa 6 mchana, jua la utosi. Ilisikika sauti ikiita na kuomba msaada. Tafadhali, kama kuna yeyote karibu, naomba nisaidie. Usiniache niangamie tafadhali. Naomba msaada. Naomba msaada. Sauti hii haikupata msaada mpaka pale ilipofika majira ya saa 12 jioni, ndege na viumbe mbalimbali vikirejea katika makazi yao. Hapa ndipo iliposikika sauti ya nyayo ya mnyama mwenye sifa ya jangwa, na mzungumzia ngamia. Ilisikika sauti ya mtu aliyesema, mimi ni kipofu, ninahitaji msaada. Kama kuna yeyote, naomba nisaidie kutoka hapa. Sauti ile ilisikika kwa msafiri aliyekuwa juu ya ngamia, na msafiri yule kuamua kufuata mwangwi wa sauti iliyokuwa akiomba msaada. Msafiri alifika mpaka eneo ilipokuwa ikitoka sauti iliyoomba msaada na kumkuta kijana aliyepoteza uwezo wa kuona tena akiwa analia na kusisitiza asaidiwe. Msafiri alistushwa huku akiwa na mshangao kwa kipofu yule. Wewe ni kipofu kweli? Na umewezaje kufika hapa? Msafiri aliuliza maswali aliyokosa majibu kwa ufasaha. Alimchukua kijana kipofu na kumweka juu ya ngamia wake na kuendelea na safari. Alitamani kujua nini kilimsibu yule kipofu mpaka kufika jangwani, ili hali kapoteza uwezo wa kutazama. Safari ilienda kwa dakika chache na kuhitaji mapumziko kutokana na kiza kilichokuwa kimetanda. Msafiri alitazama kando ulipokuwa mti na kuamua kuweka kambi ya muda mfupi, huku akiendelea kuwa na shauku ya kutamani kujua kilichomsibu yule kijana kipofu. Hii ni sehemu ya kwanza ya Kipofu Aliyepotelea Jangwani. Imeandikwa na HerryMzava na kusimuliwa na mimi CodeBrand, na kusihi usikose sehemu ya pili kuweza kujua ni kipi kimemsibu kijana kipofu, na je, msafiri ataweza kufahamu? Yote utayapata katika sehemu ya pili.